Wanakufa na wanapokufa wanaenda wapi? Sitafundisha somo hilo hapa. No. Sifundishi hilo. Kwa hivyo nimemaliza Jumapili, alafu leo Jumatano niko kwa Mtume Mwasomola. Hapa theme nimeiona kwenye poster inazungumzia kitabu cha Isaya 28 mstari wa 22, na ukisoma ile theme vizuri ina mambo mawili makubwa ambayo nilikuwa nayaona pale. Jambo la kwanza linahusu anayetaka kufunguliwa. Jambo la pili linamhusu anayefungua. Sasa la kwanza linamtaka anayetaka kufunguliwa kwanza aache dharau.
Yes.
Sema amen. Na mstari huo mtume ameusoma hapa. Cha kwanza mimi na wewe tuache nini? Dharau. Kwa sababu gani? Kama tutadharau yule anayefungua, anasema vifungo vyetu karibu vitakaswa. Kama tutadharau. Mwaka 2011 nchi ya Amerika wakati wa George W. Bush, kuna mchungaji mmoja anaitwa Noel Joel. Mungu alimuonesha akamwambia Amerika inapigwa. Noel Joel akampigia simu George Bush akamwambia Mungu amenionyesha Amerika inapigwa. George Bush akasema wacha wewe, kuna mtu wa kuipiga Amerika? Marekani, polisi wa dunia, nani atampiga? Yule mchungaji akasema Bwana ameniambia, na kama aishivyo hajawahi sema uongo. Wakadharau. Andiko linasema tusidharau, vifungo vyetu visije vikakazwa zaidi. Amerika ilipodharau tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2011, mtu anaitwa Osama bin Laden akateka ndege akaenda akaigonga Marekani, akapiga World Trade Center, mahali ambapo ndio soko la dunia lipo, akaenda akaipiga Pentagon, mahali ambapo ndipo wizara ya ulinzi ya Marekani inakaa. Can you imagine? Kilichowafanya wapigwe, walidharau ujumbe. Kama wangemtii Noel Joel, leo hiyo hadithi ya Osama haingekuwa. Sema amen.
Amen.
Sasa leo mimi nitakufundisha kwa dakika labda 20, kwa sababu kesho ndio tutaendelea sana. Kitu kinaitwa kiumbe kipya.